Shida ya Gen Z ilipotokea, kwa sababu rais alikuwa anataka kunitoa na alikuwa ameanza kunipiga, aliita watu yake akasema ati mimi ndio nilikuwa naongoza Gen Z. Ananiwekelea tu kwa sababu alikuwa anaulizwa kwa nini unapiga Riggy G, na kwa sababu hana sababu na hawezi eleza kila kitu, anashikana na watu yake kusema ati mimi ndio niliongoza Gen Z, mimi ndio nilitoa pesa ya Gen Z. Mimi si kuongoza Gen Z, sikutoa pesa, lakini hao ni watoto wazuri. Kama wangenikubali nikuwe mkubwa wao ningefurahi sana, ningekuwa na umaarufu kubwa sana, kwa sababu Gen Z ndio wataamua hii Kenya nani ataongoza. Ile force iko na Gen Z ni kali sana, na ninaendelea kusihi hawa Gen Z, msifanye kazi tu kwa mtandao, mjiandikishe, mchukue vitambulisho na mchukue kura, kwa sababu uongozi wa Kenya utaamuliwa kwa debe, na hapo kwa debe ndio maneno itaishia. Na Gen Z wakichukua kura wataamua, na ndio wataamua ni nani ataongoza Kenya. Kwa hivyo mimi sikuhusika na hiyo maneno, lakini ninaunga mkono yale ambayo wanafanya, na niko na hawa na ni watoto wazuri na ni wazalendo wa Kenya, kwa sababu hawaogopi na wanasema ile ambayo lazima isemwe. Ya pili.